Kwa majina naitwa Sofia Patrick Mwenda, mkuu wa maabara ya ubora wa maji Morogoro. Kama alivyotanguliwa kusema mhandisi, tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya usafi kwenye huu mto Kikundi ambao unapita katikati ya manispaa ya Morogoro, na huu mto tumeona ukiwa unaleta athari za mafuriko. Mimi katika hii wiki ya maji ambayo inaanza tarehe 16 kilele chake tarehe 22, kwa shughuli mbalimbali ambazo zimepangwa, lakini tu nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi kutunza vyanzo vya maji, kutotupa takataka mtoni, kwa sababu hii inaelekea ubora wa maji kupungua, na ubora wa maji, maji yakichafuliwa, zile mamlaka zinazofanya kazi ya kusambaza maji kwa wananchi zinatumia gharama nyingi sana kutibu maji. Kwa hiyo na sisi kama wananchi lazima tushiriki kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, maji yanakuwa bora, ili hata wale wanaotusambazia maji basi wasipate gharama, kwa sababu gharama zinapokuwa kubwa za kusafisha na kutibu maji, na gharama za bili zinapanda. Lakini sisi tukitunza vyanzo vya maji tunampunguzia yule anayetusambazia gharama ya uendeshaji ya kusafisha na kutibu maji, na bili za maji zitapungua.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Pasco Joseph, ni kaimu mkurugenzi bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kwa siku ya leo tumeanza maadhimisho ya wiki ya maji ambayo kimsingi inaanza tarehe 16 kwa mwaka huu wa 2024 na kilele chake kitakuwa tarehe 22 Machi 2024. Sasa kwa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tumeanza na maadhimisho hayo kwa maandamano ambayo tunapeleka ule ujumbe au kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema uhakika wa maji kwa amani na utulivu. Sasa tumepita katika mitaa, lakini tumehitimisha hapa kwa ajili ya kufanya usafi katika mto huu Mkundi. Tumekuja kwa siku ya leo kufanya usafi, lakini kama mnavyokumbuka kwamba huu ni mto wa msimu ambao unachangia asilimia 0.1 ya maji yake kuingia katika mto Ruvu, ambao kimsingi mto Ruvu unategemewa katika mkoa wa Morogoro, lakini Pwani na Dar es Salaam kwa ujumla. Lakini pia uchafuzi wake, kwa maana kwamba kama mchanga utajaa, maanake obvious utaleta athari kwa makazi ya watu maeneo haya. Lakini kama unavyoona kuna uwekezaji wa serikali, soko letu kubwa liko hapa, lakini kuna wawekezaji mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali. Lazima tuhakikishe kwamba mto huu unakuwa msafi kila wakati na kila muda. Kama kuna mchanga tunauondoa. Lakini swala la usafi na kufanya huu mto uwe msafi ni swala shirikishi, si swala la bodi ya maji bonde la Wami Ruvu pekee. Kuna ishu ya manispaa, lakini kuna wananchi mmoja mmoja, lakini wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao katika mji huu, kwa sababu kama mto utachafuka au utaleta athari, watakaoathirika ni wananchi na sisi kwa ujumla wetu. Kwa hiyo ni swala shirikishi, tumepita katika mitaa kuwashirikisha na kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya usafi kwa umoja wetu.
Abubakari Mwilima, sisi ni wahamasishaji wa kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Kwa kweli kuelekea wiki ya maji duniani, sisi tumekuwa kipaumbele kuhakikisha tunatunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Kwa hiyo kwa kweli tushirikiane kwa pamoja tutunze mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Tunashukuru uongozi wa bonde la Wami Ruvu wamekuwa kipaumbele sana, wanatupa vifaa vya kufanyia usafi. Kama mmeona juzi pale walitukabidhi vifaa vya kusafisha mito. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya wakazi wa Morogoro na nje ya Morogoro wanategemea maji. Kwa hiyo lazima tutunze na kuhifadhi vyanzo vya maji.
Tumeona mito kama huu umejaa uchafu, pengine nini wito wako kwa wananchi kuacha tabia za kuchafua mito ambao pengine ndio asili ya upatikanaji wa maji?
Ndio. Wito wangu kwa wananchi, hasa ukiangalia asilimia 90 ya ambao wanachafua mto ni watu ambao wanakaa pembezoni mwa mto, sana sana wafanyabiashara na wakazi ambao pembezoni ya mto. Wito wetu ni kwamba Tutunze vyanzo vya maji na sisi viendelee kututunza. Kwa hiyo asilimia kadhaa na sisi tunategemea vyanzo vya maji. Kwa hiyo sio ishu ya serikali, sio ishu ya mwenyekiti, ni wito kwa mmoja mmoja atunze vyanzo vya maji kwa ajili ya kizazi chake kijacho.
Twali Mlisho, wanapenda kuniita Papa Mugalu kwa jina la kimichezo. Ni katibu msaidizi wa klabu ya Umoja Fitness inayopatikana kata ya Kihonda, manispaa ya Morogoro. Kwa kipekee ni washukuru sana wenzetu wa bonde la Wami Ruvu kwa elimu ambayo wanaendelea kuitoa katika sisi wananchi, kutufikia elimu hiyo, kuhakikisha ule uoto wa asili, ile miundombinu ya maji inakwenda kuhifadhiwa. Kwa maana gani? Vyanzo vya maji vikiharibiwa, ina maana huduma haitowafikia wananchi. Tuwashukuru sana wenzetu bonde la Wami Ruvu, tumeona elimu imetolewa kwenye mto Ngerengere. Watu walikuwa wanalima miaka kadhaa nyuma pembezoni mwa mito, lakini sasa hivi tunaona baada ya kutoa elimu kwa wananchi ile swala halipo, na basi vyanzo vya maji vinaweza kuhifadhiwa barabara. Tukiharibu hivi vyanzo vya maji, ina maana kila kitu kinakuwa hakiwezi kwenda. Umeme unategemea maji, maisha ya kawaida mwanadamu yanategemea maji. Kwa hiyo ni jinsi gani maji yalivyokuwa ni muhimu katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi kama jamii tunazidi kutoa elimu, na leo elimu tuliyoipata tutaenda kutoa kwa wenzetu kwenye maisha yetu ya kila siku, ni familia zetu, ili tuweze kutunza vyanzo vya maji ili mambo mengine yaweze kwenda.